Nakumbushwa na mtazamaji hapa, Baby Seattle wapi? Basi naomba kwanza niombe radhi. Seattle liko Marekani, ni jimbo moja ambalo liko Marekani, na hapo ndio ndege ya Boeing 787-8 ilipoanza safari ya Air Tanzania. Ilipoanza safari ambayo imeandikwa pale Kilimanjaro, hapa kazi tu, the wings of Kilimanjaro. Ilianza safari kuanzia Seattle Marekani, ikatumia masaa 17 mpaka nchini Tanzania, Dar es Salaam ilipotua siku ya Jumapili. Tuko hapa na Captain Richard Shaidi ambaye ndo alikuwa rubani, alikuwa anaendesha anaongoza hiyo ndege kama kamanda wa hiyo ndege, alikuwa na abiria wake, alikuwa amejaza kila kitu ambacho alikuwa anahitaji. Ndio ilikuwa safari ya kwanza ya refu ya hiyo ndege, yani full flight ya hiyo ndege. Kwa hivyo sasa ndio anatuambia simulizi ilikuwaje siku hiyo mpaka walifika hapa na kidogo technical, kwa sababu yeye ni director operations na technical kuhusu hiyo ndege kwa ujumla. Kwa nini ni muhimu sana tupata ndege kama hiyo? Ni ndege zile mpya anasema ambazo ziko chini ya miaka 6. Yeye mwenyewe amequalify kuwa anaweza kuongoza, kuoperate na kufika kwenye technical side, yani kwenye ufundi wa hii ndege. Sasa niulize labda hapa Tanzania, kabla tujaenda mbali, ni wangapi kama wewe ambao wanaweza kuendesha hii ndege na anaweza kuwa rubani kwenye ndege kama hii ambayo utakuta tunahitaji zaidi kwa kila ndege unahitaji kwa pilots wangapi kuendesha hiyo ndege?
Inategemea na mission na utilization ya ile ndege. Kama wewe flight zako labda ni 3 kwa wiki kwenda masafa sio ya kati, then huhitaji kuwa na marubani wengi kwa sababu hizi ndege zinategemea na wewe mwenyewe unavyotaka kuitumia. Kuna wengine wana operate hizi ndege masaa 20, 23 kwa siku. Yani labda inakaa chini tu lisali moja tu kutia mafuta alafu inaondoka. Kwa hiyo inabidi uwe na crew wengi zaidi. Lakini kama matumizi yako ni madogo, pia unapunguza crew ili kumaximize profit yako. Unajua unapokuwa na overheads nyingi na faida yako katika biashara pia inapungua. Kwa hiyo ni vitu vingi vya kubalance katika hilo. Idadi ya marubani ambao wameshasomeshwa sasa hivi ni 8. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza. Nilikwenda Seattle Marekani January mwaka huu, alafu darasa shule yetu ilikuwa Miami Florida, ambayo ilianza mwezi wa pili kwa kiasi cha siku 45 hivi. Baada ya pale tukarudi on job training ambayo tunaita line training. Yani ukishatoka shule sasa unakuja kuiendesha ndege yenyewe kufanya mazoezi. Mimi nikawa nimebahatika kwenda Ethiopian Airlines. Kwa mimi na first officer wangu tukaenda Ethiopian Airlines kwa kiasi cha kama wiki 2, wiki 3 kwenda kufanya training kule. Kwa hiyo nilikuwa naruka na marubani wa walimu wa Ethiopia na ndege zao, nikiendesha mwenyewe na abiria route tofauti za Ethiopia. Hata hapa Dar es Salaam nishakuja.
Kwa hivyo vile pale unavyo tunasikia your captain speaking, kwa hivyo kule Ethiopia ulikuwa unasikia Captain Shaidi speaking.
Na nilikuwa na brief. Kama nakumbuka safari moja nilitoka Addis nikaja Dar es Salaam, nikaenda Komoro, nikarudi Dar es Salaam, nikarudi Addis. Katika kurudi briefing ile nilikuwa natoa, kwanza nilikuwa natoa briefing ya Kiswahili, alafu nikatoa Kizungu, alafu first officer alikuwa ni Mwethiopia naye akatoa kwa lugha yao ya Amharic.
Amharic.
Walipofika Addis, baadhi ya abiria wa Tanzania walishangaa sana. Wengine walikuwa wanachungulia chungulia sema, leo tumepata briefing, so huyu Shaidi huyu tunamsikiaga da mwanzo huyu kwenye Bombardier huyu. Yeah. Yaani walipigwa tu na mshangao fulani, lakini yote ilikuwa ni katika kujitayarisha kwa ajili ya ndege yetu.
Mafunzo. Kwa hivyo kuna utofauti wote wa ile ya Ethiopian Airlines ambayo labda imechukua route nyingi kwenye uendeshaji na hii hapa ambayo tumekuja nao mpya?
Mafunzo. Hapana, ziko sawa sawa. Ni kwamba zile tu zilikuwa zimeshanunuliwa siku nyingi kabla ya hii na ziko siku nyingi zinatumika. Lakini aina ya ndege na kila kitu ni sawa sawa.
Kwenye hali ya kibinadamu kuendesha gari chini, mtu asa kuendesha zaidi ya masaa 8, masaa sijui 10 na ngapi unachoka nini, mtu anaenda kidogo ili ulale upate muda ulale na nini. Vipi kuhusu ndege masaa 17? Unapata inachosha kama inachosha gari, lakini pia je, muda wa kupumzika unafanyaje? Unalala,
Tunarudi kwenye autopilot.
Autopilot, yes.
Autopilot huwa inatumika sana katika hizi ndege. Kwa hiyo mnakuwa tu mnafanya administration work kama kujaza makaratasi, mnaangalia kitu kinaitwa fuel usage. Unaangalia mafuta uliotoka nayo mpaka point fulani unatakiwa umetumia labda kilo 900. Kwa hiyo unaangalia katika tani 90 ukitoa kilo 900 unabaki na tani ngapi, unapiga hesabu zako. Hiyo inakusaidia kujua kama you are on schedule ama you are below on your fuel ama you are doing good. Na hiyo Inatokana na hali ya hewa. Wakati mwingine una upepo unakusukuma, kwa hiyo unaenda kasi zaidi, kwa hiyo una cover distance kubwa kwa mafuta kidogo. Ama upepo ule ukigeuka ukaenda kupuliza mbele, unakuwa kama unakuzuia, kwa hiyo unatumia nguvu nyingi zaidi na una cover distance ndogo kwa time. Nafikiri watu wanaoendesha meli, maboti, nini, wanajua hivyo vitu wanavijua.
Sasa tukiangalia ndege hii,
Kwa hiyo sasa maana yake ni kwamba kibinadamu, nauliza hapo usaidie captain. Unapata time kidogo au unakuwa muda wote umekaa kwa masaa 17, yani wewe umekuwepo kwenye hizi safari?
Okay. Unapata muda wa kupumzika kwa sababu kwanza kumbuka mko wawili. Hata katika hiyo time ambayo mko pale wawili, unaweza ukarudisha kiti chako nyuma ukakilaza kidogo, ukapumzika, kwambia mwenzako mimi napumzika kiasi cha dakika 10, ukapumzika, yeye anaendelea kumonitor.
Ukapumzika.
Na hii ndege yetu kuna vitu vinaitwa bunkers ambavyo serikali ilichagua kuviweka katika ndege. Hizi bunkers ni vyumba vidogo ambavyo mtu anaweza kulala, viko juu, mbele viko viwili actually vitanda, na nyuma viko sita. Kwa hiyo unaweza ukaingia kule ukalala kabisa hivi flat, kama uko kabisa kama kitandani.
umejinyoosha kitandani.
Umesema kwenye hii kumonitor ni kujua mafuta labda kumetokea hiki na nini. Hebu tusaidie kidogo process ya in case uko kule juu kumepatikana shida yoyote, namna ya kuomba kwenye nchi labda ambao uko nao karibu hapo, kwamba jamaa naombe emergency landing na nini. Hii huwa mnafanyaje kitaalamu, yani mnafanyaje ikitokea umepata chochote?
Hiyo kitu inakubalika kimataifa. Ili watu walisha sign convention miaka ya nyuma kwamba ndege yote inapopata matatizo sehemu yoyote inaruhusiwa kwenda nchi yoyote kutua bila kuomba kibali, bila kuomba kitu chochote, kwa sababu kuna wakati inatokea abiria anaweza kafa ndani ya ndege na bado na masaa kama 12 ya kuendelea, ama mtu kapata na hali ya kuumwa anahitaji medical attention immediately. Kama kuna mtu kule kwenye ndege ambaye ni daktari, anaulizwa kuna daktari ndani ya ndege anaweza kumsaidia huyo mtu, na kuna medical kit ile kumpa tu first aid, lakini at the same time taarifa anapelekewa rubani, ana divert, anaenda the nearest airport ambayo anaangalia kwamba kuna mji mkubwa, kuna hospitali, kwa sababu huna sababu ya kudivert ukaenda kijijini huko ambao hakuna medical facility, unajua.
Sawa sawa.
Yeah, kwa hiyo kama nearest airport ni dakika 25 lakini hakuna facility tunazihitaji, ni bora uende zaidi sali moja ukapate international airport yenye, yeah.
Unaomba tu vibali, unawapigia.
Huombi vibali, unawaambia tu wale controller kwamba ninakuja, nina emergency, watakwambia karibu, shuka umbali fulani, watakudirect mpaka utue, na utakuta ambulance iko pale na kusubiri hivyo.
Utusaidie hapo kwenye viburudisho. Nimeiona hapo kuna ma screen, kuna nini kama mziki, nimeona hapo kuna hivyo.
Yeah.
Rais Magufuli anaamini kwenye uzalendo kwanza. Mimi nikiangalia ma TV na nani napata namuona hapo msanii wa Tanzania Barnaba, namuona hapo Nikki wa Pili, namuona hapo nani kwenye ma TV yetu. Je, mkianza kufeed sasa ma music na nani, tunaingiza ngoma za kibongo na music na nini za Kitanzania,
Go. Hizo zitakwepo Watanzania. Hii ndege ni Watanzania na Watanzania ndo haswa watakuwa nasafiri wengi. Kwa hiyo ngoma za Kitanzania zitakuwepo, Bongo Flava, zile ngoma zinazopendwa zitakuwepo, na ngoma za Kizungu, na this is an international flight. Kwa hiyo tunaweka kila kitu. Kuna watu movies za Kizungu, nyimbo kama jazz, kila kitu.
movie zetu za kibongo.
Kuna wengine wanapenda bolingo.
In-flight entertainment itakuwa vizuri.
Itakuwa vizuri.
Alright, tukiendelea.
Tuko vizuri katika upande huo.
Okay, sasa twende kwenye watu wanauliza mawasiliano. Je, kunatokea mawasiliano inakosekana kwenye anga? Hizi ndo ndege za kisasa, tuna wifi, tuna hizo satcom umesema. Mawasiliano yakipotea, what's the nearest measures watu wanaweza kufanya kuchukua, kwa sababu ndo tunaona hicho kinatokea kwenye ndege nyingi sana. Hii hapa ya Boeing 787-8 wamechukua hatua gani kuboresha mawasiliano in case anything inahitajika kwenye mawasiliano kupotea angani?
Kwa ndege hizi swala la kupotea angani si rahisi na halipo, kwa sababu utaalamu uliowekwa kwenye ndege hizi ni wa hali ya juu. Makosa yote ambayo yalishakuwa yanafanyika miaka ya nyuma katika mambo ya mawasiliano huku yameboreshwa. Kwa mfano, radio za mawasiliano ziko tatu independent, hazitegemeani. Kwa hiyo ikifa moja, ya pili itakuwa inafanya kazi, ikifa ya pili, ya tatu inafanya kazi, na mpaka zote tatu zife, wewe sijui utakuwa umeamka vibaya siku hiyo. Na hata hivyo bado kuna simu ya satellite communication ambayo inatumia satellite juu.
Kwa hiyo si rahisi. Alafu kuna kitu kingine kinaitwa transponder ambayo yenyewe inarusha signal kile unapoenda. Kwa mfano ndege hii pia ina kitu kingine ambacho mimi sijawahi kukiona siku za zamani, ambayo nimeona kwenye ndege hii mwenyewe pia nikawa nimeshangaa. Unapokuwa unakwenda kuna maeneo fulani inabidi uongee na traffic controller. Napita sehemu fulani futi fulani, anakwambia okay, report labda sehemu fulani. Lakini kuna sehemu zingine kuna chombo fulani una kiprogram kina report chenyewe, wewe wala ushughuliki. Ina report imefika sehemu fulani, ina report kwa yule na yule naye anakujibu kama SMS. Wewe unaona tu kwenye screen pale message anakuambia labda endelea, ruka, badilisha frequency nini nini nini. Unaangalia pale, unabonyeza to accept, ndege inafanya yenyewe. Kama una reject unabonyeza button unasema reject.
Hivi nyie mkiwa pale juu kule mbele mnaona nini? Yaani kwa sababu kuna kakio pale, kuna wiper, kuna nini. Yaani nyie muda wote masaa 10 mko pale, yule pale mpita anaenda hivi, yule nyie kule huwa, kwa sababu tunaenjoy, tunatamani tuingie mule na sisi tukae tupate hiyo nafasi.
Kule bwana unaiona dunia nzima. Yaani kuna view nzuri sana. Kama vile ukikaa kwenye ghorofa refu ukiangalia chini unavyoona na hii. Lakini sasa kwa sababu inaruka juu sana, wakati mwingine unaona chini tu mawingu. Hata gari ama nyumba huwezi kuiona. Inakuwa ni hata sisimizi mkubwa, inaruka juu sana. Lakini anga ni kubwa na wakati mwingine unaona ndege zingine zinapita. Zinapita mbio, inakwenda huku, inakwenda huku, unawasikia. Yeah, lakini ni picha tu nzuri unaona ya anga. Yeah.
Kuna possibility mkapishana hata ngoka ngechuna kidogo. Kuna possibility hiyo? Yaani kule njia zenu mnapopita.
Hapana, hapana. Hapana, hapana. Hiyo possibility utamwona kwa karibu, lakini sio karibu kiasi ambacho wameweka kila ndege umbali. Kwa mfano kwenda juu lazima sio chini ya futi 1000 mtapopishana. Kwa hiyo wameweka umbali mrefu kwa ajili ya usalama.
Nauliza swali hili ambayo inatokea kila saa tukiwa kwenye ndege. Hizi ndege zinakuja na teknolojia mpya. Umeniambia hapo hii Boeing 787-8 imekuja na teknolojia mpya kabisa, latest ambayo watu hujaiona.
Kabisa.
Lakini bado kwenye ndege anatuambia tuzime simu zetu na kompyuta zetu na laptop. Tunaingiliana vipi na mawasiliano ya ndege wakati nyinyi teknolojia mpya kutuliko sisi? Mnaweza kucommunicate na dunia nzima na satellite mbili tatu, lakini kasimu kangu ka kampuni kadogo kanawasumbueni kwenye mawasiliano. Kwa nini tunaambia tuzime vitu vyetu vyote?
Hiyo ilikuwa ndio utaratibu wa zamani. Ndege za zamani zilikuwa na hazina vifaa vya kisasa. Ndege za siku hizi unatumia simu yako WhatsApp, unakaa hewani huko unaongea na WhatsApp, una chat kama kawaida.
Kwa hivyo ile mambo ya kuswitch off wakati unaanza ku take off itakuwa imeisha tena?
Imebaki kuwa ni baadhi ya, unajua taratibu za kila kampuni wanabadilisha, lakini ndege unakuta ina uwezo wa kuendelea wewe kutumia simu yako na ikaenda bila wasiwasi, karuka vizuri tu wala haviingiliani. Ila unakuta kuna ile formality, labda katika ile shirika la ndege wana ndege mpya, wana ndege za kizamani. Sasa hawezi kusema ndege hii labda kaa na simu yako ndege, kwa hiyo wana standardize, umeelewa eh? Wana standardize, lakini ukishanyanyuka wanakuambia mnaweza kuruhusiwa, mnaruhusiwa kutumia simu zenu, na kweli utachat.
Captain, mimi nisaidie ujanja wa mtaani na natamani. Ukitaka kufika ulikofika wewe, njia inaeleweka. Watu wengi tumekushazungumza na watu wengi sana kwamba wewe pale tufanyie soma physics, soma nini, kawaida yale masomo. Mtaani huku tunao watu ambao ni wafanyabiashara au wengine kawaida tu, hakusoma darasa moja, anaendesha ka helikopta kake vuu, amefundishwa ka helikopta kake vuu vuu, namna kuwasha na kupandisha na kitaalamu anafundishwa najua. Na je, wale wanaouzwa kujiupgrade mpaka akaja akawa dereva wa Boeing? Na je, kijana mwingine ambaye hakufanikiwa kusoma hizo physics na lakini ndoto yake anatamani akimwona Captain Shaidi na yale madude anatamani ufanye nini kufikia hii ndoto ambayo
Hilo ni swali gumu kusema kweli. Labda nirudi kwa mtu ambaye ana hela zake hajasoma.
anaendesha
Wajua katika level za kuendesha kuna leseni za madaraja tofauti. Kuna daraja la kwanza inaitwa PPL, Private Pilot License. Hata wewe unaweza ukaenda pale shule ukajifunza, ukapewa ile leseni, ukanunua kidege chako kidogo kwa ajili ya matumizi yako. Kuna wengine wana hela, hataki kukaa barabarani aendesha Land Cruiser yake mpaka Arusha masaa 9, kidege kidogo masaa 2 umefika. Unaweza ukanunua videge vidogo vinafika mpaka dola 100,000. Kama ukiweza kununua Land Cruiser mpya ukalipa V8 mpya, ukalipa ada zote, tax zote za serikali kama kawaida, basi utaweza kununua ndege ndogo.
V8 mpya. Okay.
Yeah, kwa sababu ziko kwenye dola 120,000, dola 130,000.
Kapya
Kapya, hapana, hapana, used, samani, used. Lakini kako katika hali nzuri. Najua baadhi ya rafiki zangu Arusha huko wana videge vyao vidogo, wanaviendesha.
wanaendesha.
Sasa yule hawezi kuja kuendesha Dreamliner kwa sababu Kuna level tofauti. Sasa ukitoka kwa yule mtu wa PPL, yule private pilot license yule, unakuja kwa mwingine ambaye anakuwa na commercial pilot license, ambayo leseni yake inamruhusu kuendesha ndege commercially, yani revenue, yani watu wanaolipa wakaendeshwa, kwa sababu mtu anayelipa nauli ili aendeshe ndege lazima aendeshwe na mtu mwenye kiwango fulani ili kumlinda huyu mteja. Yule anayelipa anaendesha private, yule ndege yake anaweza kuchukua washikaji tu wawili watatu, pandeni twendeni Songo Songo, twendeni Mtwara, twendeni. Yule hahitaji kuwa na viwango vya juu sana. Halafu ukitoka kwenye leseni ya commercial, pia hiyo commercial peke yake ina vitu vinaitwa ratings. Kuna ndege zenye engine moja, unaweza kuwa na commercial na ukaendesha ndege engine moja. Unaweza kuwa na commercial ukaendesha ndege engine mbili. Yule anaendesha ndege engine mbili inabidi asome mbili, hii hapa moja na hii hapa pili.
Hii ya kwetu ina injini ngapi?
Sasa kuendesha ndege yenye engine mbili inabidi uwe na masomo kidogo zaidi ya yule mtu anaendesha engine moja. Alafu pili, kuna mwingine sasa anayefanya as a professional pilot, inabidi awe na leseni ya juu zaidi ambayo inaitwa Airline Transport Pilot License, ambayo hiyo ana masomo mengi sana, ana masomo mengi na anatakiwa awe na rating nyingi ili kufikia viwango kama hivyo.
Kwa hiyo nikiwa nimeshaanza hii ya private, sina uwezo nikawa nimeanza kudevelop hobby. Sina uwezo kuamua kuingia darasani niendelee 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 mpaka nifike huko kwako.
Unaweza, lakini itakuwa ni ngumu kama hujafikia minimum viwango vya elimu, kwa sababu kuna mambo mengi sana humu ndani ambayo ni ya kisayansi na kitaalamu. Unaona, ni sawa na kuniambia unamchukua mtu labda wa darasa la saba alafu unampeleka chuo kikuu. Inategemea, unajua kuna watu wengine ni genius, anaweza lakini sio kawaida. Umeelewa eh? Sasa hatuwezi kuchukulia hiyo kama baseline. Yeah, lazima uwe umefika form 6 ili uende chuo kikuu.
Uendelee.
Kwa hiyo mnapozungumza na vijana hapa, Captain Shaidi, labda wasaidie kuwaambia vijana kwamba bwana, namna njema na ya uhakika ya kufikia unapomuona Captain Shaidi Kavri ni nini, yani waelezee ili kijana. Kuna vijana wamekaa hapo sasa hivi sasa, natamani mimi waelezee hiyo procedure, unafanyaje, unaenda elimu gani, unaendaje?
Kwanza, kitu cha kwanza unapokuwa shule, kuwa serious. Mafanikio yote katika maisha yanatokana na ile seriousness yako wewe mwenyewe na focus yako. Unapokuwa unakwenda shule kama kusindikiza wenzako, mafanikio yako yatakuwa ni magumu kwenda mbele. Ili unapokuwa serious, kila assignment unaoifanya unaifanya kwa moyo na unaiperfect. Utamaliza madarasa yako, utakwenda vyuo vya urubani. Sasa kuna aina mbili tena hapo. Sisi wengine tulipata bahati, tulisomeshwa na serikali, tulifanya ma interview, tukapass interviews, tukapelekwa kusoma. Nikimaanisha kwamba kujilipia mwenyewe ni expensive, sio chini ya milioni 100 minimum,
No.
Sio chini ya kusomea hii profession.
sio chini ya milioni 100 kusomea hii profession, na hiyo itakuleta tu kwenye kiwango fulani. Inabidi sasa uwe ndani ya shirika kama la Air Tanzania ambao na wenyewe watakuwa periodically na kuendeleza kukusomesha periodically, yani viwango vyako vipande, na inahitaji experience ya muda fulani. Mimi nishafanya kazi karibu miaka 24 sasa hivi. Unaona, sasa hataki mtu aliyezoea tu kutua Tabora, Kigoma, kesho akatue Beijing ama Guangzhou ama nini, na watu wengine ambao wana uzoefu. Kwa hiyo ndio tunataka kidogo kuwafanya marubani wetu kidogo wawe katika spidi nzuri. Ndio sababu hasa ya kufanya hizi safari za ndani. Watu wengine ambao wafahamu watasema, ah, niangalia wameleta ndege, hawana sehemu ya kwenda, wanakwenda nayo Mwanza. Hapana, hii ni kwa ajili ya training tu ya mwezi mmoja ambayo mashirika yote yanafanya.
Okay. Asante. Unaambia nini Watanzania sasa kuhusu ndege yao? Ndege yetu imefika, tupate matumaini kidogo.
La kwanza kubwa, kama mimi mfanyakazi wa Air Tanzania, na hii ndege naifahamu, ni ndege nzuri, ina kila kitu. Mle ndani kuna screens, kuna VTV vidogo vidogo. Sasa unajua kuna hawa abiria wetu hawa ambao wameshazoea hizi ndege ambazo hazina hivi vitu vya kisasa. Atafika mle ndani ajaribu kuchokoa chokoa vitu.
Mzizime, mzizime.
Hawa bwana itabidi sasa wawe waangalifu kusema kweli. Sisi wafanyakazi.
Tutakuwa waangalifu sana na abiria nitawaomba wakae kwa nidhamu katika ndege zile, wakae kama wanavyoambiwa, wafunge mikanda, wasafiri. Wanapojaribu kufanya utundutundu, kuchokonya vitu, wanaweza wakajikuta safari yao sasa badala ya kwenda Mwanza ikawa nzuri, wakajikuta sasa wanaingia kwenye mikono ya sheria, kwa sababu sisi tunatakiwa tuitunze hii ndege. Hizi ndege zinaweza kukaa miaka 30 mpaka miaka 40, lakini kama tutazitunza. Unajua hata leo ukinunua gari mpya ukaanza kuipeleka tu kwenye barabara ya mashimo, ni huijali, miaka 3 unakuta imeshakufa, imechoka. Lakini ukiitunza itakaa. Kwa hiyo nasema Watanzania tuitunze hii ndege, tusafiri nayo, tufanye, tuenjoy kusafiri nayo, lakini pia tuangalie kwamba vitu ambavyo havipasi kuingizwa humu ndani. Maana kuna watu wengine wanaweza kasema, hebu ngoja nijaribu kungofoa hichi ili nikitie mfukoni niende nikaseme nyumbani kwangu hichi kitu cha nani. Ukifanya hivyo utajikuta huko Segerea.
Sijaona side mirror. Ndege ina reverse na ina honi.
Haya, ndege haina sababu ya kuwa na honi kwa sababu kuna timu kubwa ya watu ambao wana dispatch ile ndege. Kwa mfano mimi nikiwa niko ndani kule nataka kuongea na mtu wa chini. Kwanza kuna zile headphones na microphone. Alafu kuna mtu kule chini ambaye naye amechomeka kwenye ndege, nawasiliana naye. Anaweza nikaongea naye kawaida tu. Vipi huko chini? Captain, naona labda kuna kitu fulani hapa, tunazungumza. Hakuna kuwa na sababu ya honi.
Kwa hiyo haina honi. Mimi nilijua mpiga na wale zishikaji kule juu pipi shwari shwari.
Hapana.
Tukimalizia na side mirrors.
Reverse.
Side mirror hakuna. Kuna watu wanaitwa marshallers ambao yeye anakuwa chini anakuongoza unapokuwa unakuja. Na ndege kubwa kama hizi usually wanakuwa wawili ama watatu, mmoja anakuwa mbele, mwingine anakuwa kwenye mabawa, kwa sababu hii ndege ina mabawa marefu sana. Mimi nikikaa hapa mbele hapa siwezi kuona hii tip yangu. Kwa hiyo kuna wale watu wanaweka tractor hapa nyuma anakusukuma.
Kwa hiyo haina reverse.
Haina reverse, anakusukuma nyuma. Lakini sasa mabawa yangu na nyuma mkia siuoni. Sasa hawa watu waliokaa nje wao ndio wanakuambia labda nenda, wanakuonyesha. Unaona? Wakisha nisukuma, kwa mfano labda hii ndio gate. Hapa ndo abiria wanapoingia. Wanaipush back mpaka inakaa hivi. Alafu ile trailer ile tractor inaondoka. Mimi hapa sasa ndo nawasha engine zangu. Nikitoka hapa sasa, yeah.
Kumbe ikiletwa hapa ndo unawashia engine hapo. Okay. Sawa.
Sasa nawasha engine hapo, wamesha connect, wame disconnect ile toba, waya zao. Bas nawaambia kwa herini, wananipa signal kwamba kila kitu kiko disconnected. Maana usije kaza kuondoka ukuta kuna mtu kaweka waya wake hapa. Alafu kitu kingine, unapowasha hizi engine hizi, hatakiwi kuwa na mtu yote hapa karibu, kwa sababu hizi engine zina nguvu sana. Ukifanya mchezo inakuvuta chop, ukiingia mle ndani unakuwa unajua nyama ya kusaga.
Unakuwa unga.
Kabisa.
Sasa tunahakikisha hivi ni usalama.
Safi. Okay.
Okay.
Yeah.
Asante sana, tumekuwa na dakika nzuri sana, yani muda mzuri wa kuzungumza na Captain Richard Shaidi ambaye ni Director Operations na Technical kwa Air Tanzania Company Limited, ambao wao ndo wanamiliki sasa hivi, wamekodishwa na serikali ndege mpya ya Boeing 787-8, ndege mpya ya kisasa, na yeye ndo alipata safari kuileta kutoka Seattle, America mpaka Dar es Salaam, Tanzania. Tunasema asante sana kwa kuwa nasi, tumeshukuru tena sana.
Kipindi kinachofuata kinaenda kufanyika wapi baby?
Interview hii inaweza kufanyika kule ndani.
Inafanyika ndani kwenye hiki chombo.
Yes.
Utakuwa unapiga linki huko pale.
Tunapiga link pale, tutakaa pale mbele tuone live, tutakuwa tumekaa pale, unaniambia unafanya hivi,
Watu waone live.
Unaeleza hii na nini hivi.
unanionyesha sasa hivi ndio utanionyesha vizuri.
Na ningefurahi sana Watanzania waone ile cockpit ya ile ndege.
Sawa.
Isa.
Maana kuna wengine wanashangaa wanasema ndege za zamani ilikuwa na vitu kama visaa visaa vingi. Siku hizi vile hakuna tena. Siku hizi kuna ma TV tu yamekaa pale. Kwa hiyo unaona nini, na kuna cameras nyingi mle ndani pia.
Wanaona nini, wanafanya nini? Basi tutakuja, kuna cameras eh?
Sana tu.
Kila kitu kwa recorded sasa.
Yaani wewe ukiwa huko nyuma kule, labda nakwambia hebu nitengenezee kikombe cha chai. Wewe ukaenda kwenye chai ile ukaanza kutia vitu vyako mle ndani, mimi nakuona tu kwenye kamera pale vizuri. Na nikitaka kupause nabonyeza tu pale na pause. Kwa hiyo kama ulikuwa unafanya kitu na kuona vile vile pause.
Kwa kuna abiria akiwa ameinuka unaweza kumwambia abiria fulani akae, ameinuka huyo.
Sasa hao kuna cabin crew wanafanya hizo kazi huko nyuma.
Lakini wewe unaweza kuona kule ndani?
Unaweza ukaona.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, asante sana.
Sawa sawa.
Yeah.
Kwa hivyo tutafanya show tukiwa pale tu ndani ya Boeing 787-8, lakini tunashukuru tena sana kwa muda wako na asante sana kwa Air Tanzania Company Limited kwa kutupatia nafasi na fursa ya kuzungumza na Captain Richard Shaidi. Tunarudi baada ya muda mfupi, usikae mbali na televisheni yako. Good Morning. Interview utaipata kwa YouTube muda sio mrefu. Asante.